Schedule scouting kwa klabu ya Yanga kwa sasa hivi ipo kwa Philip Kinzumbi ambaye anatokea kwenye klabu ya TP Mazembe ya Congo DRC, lakini bila kumsahau pia na Prince Mpumelelo Dube kutoka Azam. Kwa hiyo mpaka muda huu ni taarifa iliyotufikia katika zile tetesi za usajili kwa klabu ya Yanga ni kwamba wana malengo makubwa sana ya kumchukua Philip Kinzumbi endapo kama TP Mazembe wataweza kushirikiana na klabu Yanga katika mazungumzo. Lakini mchezaji mwingine ni Prince Dube ambaye kwa sasa hivi pia mazungumzo na Azam yapo. Kwa hiyo ni swala tu la kuweza kumalizana, lakini pia na kuelewana na wakala wa Prince Dube ambaye ni moja ya sehemu kubwa sana ambayo kama endapo watakubaliana basi anaweza akatua kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo scouting schedule mpaka muda huu na tetesi zilizopo kwa klabu ya Yanga na uongozi ni kwamba wameweza kuweka nia kwa Philip Kinzumbi na Prince Dube, na ni barua ambayo hii ya kuweza kuwashukuru wana Azam alikuwa ni Prince Dube kwamba aliweza kudeclare kwa departure yake ya kuweza kuondoka katika klabu hiyo ya Azam. Basi ni moja ya sehemu kubwa sana ambayo klabu ya Yanga inazidi kupata asilimia kubwa, japokuwa lengo kwa lengo ni kwamba Azam wao wanahitaji waweze kubadilishana mchezaji Clement Mzize na Prince Dube, lakini kwa Clement Mzize usajili ambao Azam ameweza kutoa kama ofa ni milioni 400, japokuwa Yanga hawajaweka wazi kuhusiana na ofa ya Watford wameweza kuweka shilingi ngapi. Kwa hiyo lengo hapo ni kuangalia maslahi. Sasa kama endapo Azam wanaweza kuweka mpunga mrefu zaidi ya Watford, basi ni nafasi pekee sana ya Clement Mzize kuelekea katika klabu ya Azam. Japokuwa ushauri mkubwa kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga wameweza kumshauri Clement Mzize kwa sababu lengo ni kupambania ndoto zake za kuelekea kucheza katika ligi ya England, lakini pia kuzidi kupambana kutengeneza CV kubwa na legacy kubwa katika soka la Tanzania. Inabidi aikatae ofa ya Azam ambayo ni milioni 400, ambapo nafikiri klabu Yanga huenda ikajipatia manupato lakini pia na faida tele kwa tele. Kwa hiyo Yanga kama Yanga kwa hili swala la Watford kuweza kumhitaji Clement Mzize huenda likasaidia kutengeneza legacy, lakini pia kutengeneza kipaji kingine kama kile ambacho kiweza kutengenezwa na kina Simon S Msuva ambao kiuhalisia mpaka this time around wamekuwa ni wachezaji ambao wenye thamani kubwa. Kwa hiyo kwa Clement Mzize kutoka kwenye klabu Yanga na kuelekea Watford huenda ikatengeneza nafasi kubwa sana katika kikosi cha Yanga kujipatia mapato, lakini pia kujipatia manukato ya klabu, yani marumbwende ambayo huenda yakawasaidia katika upande wa kutengeneza CV, lakini pia kutengeneza uchimbuko wa kutengeneza wachezaji ambao wanaelekea katika baadhi ya ligi kubwa ambazo zimekuwa zikiongelewa sana midomoni mwa Afrika lakini pia na nje ya Afrika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni kwamba Prince Dube na Philip Kinzumbi ni target kubwa sana za uongozi wa Yanga kuwasajili katika kikosi cha Jangwani. Sasa ukiwa kama mshabiki ni pia na mpenzi mfuatiliaji wa soka, kwa Prince Dube of course ni nafasi ambayo Yanga wamejaribu kutarget kwa sababu tunajua Prince Dube huwa na akikutana na goli basi amekuwa na asilimia chache sana ya kulikosa, kwa sababu ni moja ya striker ambaye amekuwa na utulivu lakini pia na ubora sana wa kulijua goli. Lakini ikirudi kwa Philip Kinzumbi ambaye huwa sometime anacheza kama winga, lakini pia hata striking force anaweza. Kwa hiyo ni mchezaji ambapo kama anaweza kukubaliana na kuingia makubaliano na TP Mazembe, basi klabu Yanga ilikuwa imeweza kulamba karata dume kwa Philip Kinzumbi. Yani ukiachana Prince Dube, yani Yanga kama akifanikiwa kumchukua Philip Kinzumbi, basi Yanga hiyo itakopo haitoshi, yani tena haifichiki, lakini pia itakopo ni Yanga tishio katika soka la Kiafrika, tena haswa katika yale malengo ya kuingia klabu bingwa nusu final, ambapo itakuwa ni mwaka 2024 mwaka 2025 kwa klabu bingwa CAF Champions League. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tu ni kuweza kushow love, kuzidi kusubscribe, kulike na comment, lakini ushauri wako, maoni yako ni ya msingi sana katika channel yetu pendwa ya Hatuboy Media kwa Prince Dube, lakini pia na Philip Kinzumbi kutoka TP Mazembe DRC Congo, Bamutu Bakongo.